Tunaizungumza michezo Mpenja TV. Mimi naitwa Jadu na taarifa kutokea katika shirikisho la kandanda hapa nchini TFF na imetolewa kwa umma ikisomeka kama ifuatavyo. Klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka pale itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya nchini Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anacheza katika timu ya QRM ya nchini Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa kutekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA ikiifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imefungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inakumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo ya kufungiwa kusajili wachezaji. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Novemba 23, 2023. Kwa mantiki hiyo, klabu ya Simba imefungiwa kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa lakini pia wachezaji wa ndani hadi pale watakapomaliza madai ya timu hii ya Teungueth ya nchini Senegal, ambapo alikuwa akicheza Pape Ousmane Sakho kabla ya kuja Simba na kuhamia QRM kule nchini Ufaransa. Nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kimetokea hivi sasa? Niandikie kupitia comments. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Tunapodhamini mnono na Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ukichagua Mapembe Lokago, basi hauna shaka na mzigo wako ambao upo China kufika hapa nyumbani. Hadi wakati mwingine, mwanamichezo, endelea kusalia na Mpenja TV. Mengi mazuri ya kimichezo utayapata kupitia sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.